Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja nitoe ufafanuzi wa kiitifaki kuhusu rangi. Maana rangi zina maana kiitifaki. Njano kiitifaki ni rangi ya watu wenye utata, complicated. Complicated. Na sasa ningetumia ile mic, mimi am not complicated. Sikutaka.
Ika.
Lakini red ni rangi ya mamlaka. Na ushahidi uko kwenye picha ya rais. Nyuma yako mwenyekiti, geuka taratibu uangalie. Nyekundu ni rangi ya mamlaka. Na ukisha kuwa na mamlaka, uchukue kombe usichukue, mamlaka unayo. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Asante. Jamani, nadhani mnamfahamu vizuri, si ndio? Kwa hivyo yeye msidhani kaitaka kwa utashi upande mwingine, mamlaka ina rangi hiyo, si ndio? Tuendelee.
Mwenyekiti, kwanza nishukuru, niko nazungumza na ndugu zetu wa uhamiaji. Nilipokuwa nasikiliza wimbo wenu, nimesikia maneno yanajirudia: usalama, ulinzi, nidhamu, upendo na mshikamano. Sasa hii ni wimbo wa Tuge, sio? Au wa uhamiaji? Wa uhamiaji, sio wa Tuge. Sasa kama ni wimbo wa uhamiaji, kwa kweli nimevutiwa sana, kwa sababu hivi vyote vipo kwenye presentation ya protocol etiquette. Nidhamu, kwa maana unakuwa na nidhamu hata kwenye muda. Time is a protocol issue. Kwanza ni dira ya taifa, the National Vision 2050. Sina hakika ni wangapi wameisoma. Je, mmeiona dira ya taifa? Kuisoma? Lipo eneo linalozungumzia uhamiaji. La pili ni national security, ulinzi na usalama wa taifa. Hii idara imebeba hayo masuala. Sasa katika kila tunalolifanya kama uhamiaji, tujiulize, hili ninalolifanya maslahi ya taifa ni nini? Cheo changu kama kamishna, nimesikia kuna mareo, sio? Ni reos. Rios. Yeah. Regional Immigration Officers, RIOs. Wewe kama RIO katika mkoa wako hasa wa mipakani, kila unachokifanya, does it address national interest kwenye swala la immigration? Cheo chako wewe, kila unalolifanya kwa umbrella ya mtumishi wa uhamiaji, are you addressing national security? Ukiongozwa na vitu viwili hivi hutopata shida. Tarehe 11 nilikuwa na baraza la mawaziri Zanzibar, manaibu, makatibu wakuu, manaibu katibu mkuu, mwanasheria mkuu, makamu wa rais. Mkutano umefunguliwa na rais. Nimewaambia kwamba hakuna muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila Zanzibar au bila bara. Kwa hiyo wabainishe masuala ya Zanzibar yanayoingia kwenye muungano ili yaende kimataifa, itifaki za kimataifa. Sasa nyinyi uhamiaji ni idara ya muungano 100%. So katika itifaki hatutegemei uhamiaji ikajipambanua kwa uwili kwamba hii ni uhamiaji bara, hii ni uhamiaji Zanzibar. Hatutegemei. We have only one immigration. Nimefurahi pia kwa sababu kwenye itifaki consultation kwa kushirikisha watu ni jambo ambalo mgeni rasmi amelisema hapa. Nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio watumishi. Kabla hujafanya uamuzi au kabla hujapanga mpango wowote, umeshirikisha wenzako kwa kiasi gani?
Kazi kamenisumbua na laptop yake
How consultative have you been ili kuhakikisha jambo hili sio wazo lako tu, ni wazo la wengi.
flash ile laptop ngoja niwaulizie.
Na humu ndani tumeambiwa leo hakuna boss, sisi wote ni wajumbe.
Kwa hiyo tutazungumza hii itifaki na maadili yake kwa wazi na free. Mengine aliyosema mgeni rasmi ambayo yapo kwenye itifaki ni heshima, kuvumiliana. Ukishajua mipaka yako, hatutakuwa na kitu tunaita power struggle. Itifaki inasema katika taasisi hatuna power struggle, kwamba humu ndani kuna mtu anataka kuwa CGI wakati CGI yupo. Nadhani nirudie, hiyo inaitwa power struggle. Humu ndani kuna mtu anaitwa Kihinga anataka kuwa CGI wakati Kihinga anajua CGI yupo. Kiitifaki hiyo hairuhusiwi hata kidogo. In fact, hata kiusalama ukionekana unaitaka nafasi ya mtu bado yupo, hutoipata. Kwa hiyo mipaka tuiheshimu. Hatutegemei kuona power struggle within uhamiaji wakati safu yote imekamilika. Hakuna vacuum. Tukubaliane hilo. Madam, naona umevaa rangi ambayo sio sawa na hii. Hakuna vacuum. Nilipenda nikwambie tu hakuna vacuum. Kwa hiyo power struggle tusiwe nayo. Ni mara ngapi katika idara ya uhamiaji umesikia statement za watu wa chini yako wakisema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe? Mara ngapi? Hiyo kiitifaki tunasema ni inspiration. Maana yake unayoyafanya yamevuta wengine, ndio value yako wewe kama kiongozi. Nguvu yako iko wapi? Strengths kama kiongozi. Ni kitu gani unadhani siku haupo kwenye kikao cha management, kikao kinayumba? That's your strength. Kiitifaki ujue nguvu zako ni zipi, lakini fahamu mapungufu yako ni yepi. Kwenye itifaki haturuhusu kufokea watu hadharani, hata kama ni wa chini yako. We don't criticize in public, we criticize in private. We praise in public. Msifie mtu mbele ya wenzake, iwe ni motivational factor kwamba na mimi kumbe nikifanya vizuri nitasifiwa. Ndio tunasema don't criticize in public kama kiongozi. Kama kamishna amefanya kosa, kama Rio amefanya kosa, muite ofisini, mwambie hatuendi hivi, hapa kidogo umeteleza. Napenda kuisema hii sio kwa ubaya. Kuna kipindi marehemu Waziri Mkuu Lowassa alikuwa akienda wilayani, wakuu wa wilaya wakianza kusoma taarifa, waambia kaa chini, huna taarifa. Kafanya mara mbili tatu, anakwenda Nyamagana. Kulikuwa na captain mmoja pale, kaanza kusoma taarifa. Mkuu wa wilaya, kaa chini, huna taarifa. Yule bwana hakukaa chini, akamwambia samahani sana waziri mkuu, mnajua kilichotokea. Kwanza mimi nimeshakuwa kiongozi kabla yako wewe. Unajua jeshini mimi nilikuwa bosi wako. Lakini la pili, 2 weeks ago rais kapita hapa, nimemsomea taarifa hii, akasema mkuu wa wilaya, taarifa nzuri sana. Wewe nani kuikataa? Mnaikumbuka hiyo? Yes. Mkuu wa wilaya versus Prime Minister. Wewe nani kuikataa? Haya mambo ya embarrassment in public. Punctuality, time management. Kijeshi mna punctuality zenu ambazo huwezi kuzikiuka. Lakini hapa tumesema leo hakuna afande, hakuna junior. I think mwenyekiti, wajumbe walifika on time. Na hiyo ni ishara kwamba punctuality ndani ya uhamiaji iko vizuri. Use proper titles unapo address watu. Kuna siku tulikuwa tunapokea wanajeshi waliokufa Darfur pale Karimjee. MC anamuaddress Major General, Brigadier General. Kwa jeshi hilo ni kosa kubwa sana. Na ulimuona kabisa yule Major General discomfort yake. Kwenye itifaki pia ni kosa kubwa sana. It causes discomfort kwa mtu.
Hata kutamka jina la mtu, kama huwezi kutamka jina la mtu, usimpe jina jipya, muulize, how can I pronounce your name? Sawa, kuwa a gracious host. Nyinyi mnapokea wageni kutoka immigration zingine, counterparts wenu. Acha alama kwa host kwamba nimekwenda immigration Tanzania, alivyonipokea commissioner wa passport, I think katika ziara zangu this is the best. Aondoke akijua hivyo. Asiondoke akasema mimi kwa kweli Tanzania sirudi tena, hata maji sikupewa. Kwa hiyo be a gracious host. Communicate with facts. Hapa viongozi wengi tunakosea, hatusomi facts. Huko nje ya nchi mwenzako anakuuliza hivi migration staff mko wangapi? Nyinyi mna mikoa mingapi Tanzania? Huyo ni commissioner anaulizwa. Anasema I think tuna 21. Ukishaona mtu anaweka I think, kuna walaki. Uwe na facts. Mtu anakuuliza ukubwa wa nchi yako ni upi? Unaanza kumtizama. In fact, mzungu wa pembeni anakuambia don't worry, I can give you the facts. Mzungu anajua kuliko wewe unayetoka Tanzania. Mtu anakuuliza how is the system of Tanzania having two presidents? Unashindwa kuielezea. Tena unasema hata mimi sijui. Alafu unatoka Tanzania, alafu ni kiongozi. Uwe na facts. Ni kwa nini? Nyinyi ni viongozi. Nyinyi ni makamishina. Nyinyi ni Mario. Sio Mario yule wa nani? Mario. Japo kiweka pamoja ni Mario. Nyinyi ratiba zenu zinategemea na wakubwa zenu. Unaweza ukawa na ratiba yako ya idara, lakini mkubwa akasema kaniwakilishe sehemu fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa na ratiba yako, lakini Commissioner General ndio mwenye ratiba zenu. Na Commissioner General anaweza kawa na ratiba yake, lakini ratiba yake iko kwa waziri. Na waziri ratiba yake iko kwa rais. Kwa hiyo usije ukanung'unika, unaambiwa bwana kuna kikao Dodoma, nenda kaniwakilishe. Alafu unaanza kumwambia bosi wako, lakini mbona leo natakiwa kuwa Mtwara? Hapana. Yaani hiyo ni 100% accept. Alafu na wewe rudi sasa kwenye idara yako. Bwana, nilikuwa niende Mtwara, sasa nimetumwa Dodoma. Wewe nenda. Sasa Novatus atataka aende Dodoma, aende na Mtwara. Haiwezekani. Gawa kazi. Itifaki pia inakuhitaji utulivu katika eneo lako la kazi. Calmness. Kuna watu wao papara ni kama wali graduate nayo. Anataka ashike la idara hii, ashike la idara ile. It needs you to have calmness. Itifaki inakuhitaji follow through procedures. Kwa mfano itifaki, rais anakuwa ni mtu wa mwisho kuingia na anakuwa ni mtu wa kwanza kutoka. Procedure. Itifaki pia inakuhitaji uzifahamu national symbols za nchi. Kuna flag, national anthem, coat of arms, the giraffe na presidential flag. Wewe kama kiongozi hivi vitu uvifahamu. Itifaki pia inakuhitaji umake the difference between order of precedence and order of seniority. Mwenyekiti ndio the most senior person here. Ndio maana ni mwenyekiti. Hiyo ni seniority. Lakini kuna mtu amekaa uhamiaji miaka 35. Yaani amekaa muda mrefu kuliko mtu yoyote. Hiyo ndio tunaita precedence. So respect precedence and seniority. Hamruhusiwi kufanya mikutano na balozi zinazowakilisha nchi hapa Tanzania kwenye ofisi zao. Na ili ufanye huo mkutano, hiyo miadi ipite Foreign Affairs. Pale kuna desk officer anayecover kila balozi. Ukifanya mkutano kwenye ofisi za kibalozi, wewe ni host, hairuhusiwi.
Zile ofisi ndani ya ile compound ni nchi ya hilo balozi, it's not Tanzania. Nadhani hili limeeleweka. Sasa kama kuna pahala mmefanya makosa msirudie. Communication zetu tunatumia diplomatic note ambayo kwa vyovyote vile inaandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Kwenye mikutano yenu nje tuna propose sitting arrangement iwe namna hii. Kama mkutano unafanyika Tanzania, nyinyi ni host, mnakaa upande wa kulia. Yaani mkikaa kule high table, mko upande wa kulia. In this case, kulia itakuwa pale, wenyewe mnaoangalia kulia itakuwa hapa. Na bendera yenu itakuwa hapa. Mgeni bendera yake itakuwa hapa na wote watakaa. Wewe mtu wa immigration usiende kukaa immigration hapa Iran huku. Imeeleweka eh? Yes, nyinyi mnakaa kulia. Itifaki pia inasema mgeni rasmi, hapa mlikosea leo. Mgeni rasmi anakaa kulia kwa host. Na host leo alikuwa ni mwenyekiti, sio? Sasa mgeni rasmi, host amekaa kulia kwa mgeni rasmi. It was a mistake. Muone hapa Rais Mwinyi yuko kulia kwa host na huyu nadhani Kamara huyu yuko kulia kwa host wake. Mnapoandaa mikutano hakikisheni msiwe na embarrassment. Kwa mfano hapa, huu mkutano ulifanyika miezi miwili iliyopita. TAA, ukumbi ni mzuri lakini wamekaa kushoto. Lakini pili, meza nafasi zinaonekana hii hapa. Hii inaonyesha upangaji ni hafifu. So don't embarrass yourself. Na taratibu zingine ni hizo, bendera mnaweza mkaziweka kule mbele za nchi zote au mkaziweka mezani hapa participating countries. Matumizi ya proper terms za kumtambulisha mtu. Unapomtambulisha kiongozi, mtu ni kiongozi wako, usiseme can I introduce my CGI. Sema please meet, please may I present the Commissioner General of Migration of Tanzania. May I present, sio may I introduce. Na katika introduction usije ukamwambia mtu please meet Novatus. Eti kutana na Novatus. Wakutane wafanye nini? Usitumie neno kutana. Okay? Introduce a person kwa kusema can I introduce for ordinary and may I present kwa kiongozi wako. Usiende sherehe ambayo hujaalikwa. Huna kadi. Tena unakuwa mkali getini. Usiende sherehe ambayo hujaalikwa. Na ukipokea mwaliko siku moja kabla ya sherehe usiende. Decline. Hiyo sio heshima. Wewe ni mtu muhimu, huwezi kuletewa mwaliko siku moja kabla ya event. Okay? Kataa. Na unapopokea kadi, angalia muda. Kuna maneno haya yanaita yameandikwa hapa RSVP. Hapa maana yake uconfirm utakuwepo au hutakuwepo. Wengi mkipokea you don't confirm, mnaonekana siku ya sherehe. Sasa hilo ni kosa. Lakini kadi zingine zinasema strictly for one person. Sasa Sheikh Hassan yeye anakuja na mke wake. Wakati kule imesema one person. Na kadi zingine husema not transferable. Kwa vile hautokuwepo namwambia junior wako wewe ni wakilishe. Hii sio ya kuwakilisha. Dress code. Dress code tunazo tatu tu katika itifaki. Moja ni smart. Ya pili ni smart casual. Na ya mwisho ni casual. Kwenye casual hatuna t-shirt na jeans. Haipo. Nikitizama humu ndani, nani katibu ndiye amevaa smart peke yake. Na yule bwana pale. Kwa upande wa wanaume. Nani amevaa full suit na tie? Hata mwenyekiti wa TUGHE sio smart. Yule bwana na huyu ndio wako smart. Mimi hapa niko smart casual. Tena juzi nimeona mtu kavaa kaunda suti hivi anaweka na koti juu. Nasema hii ni ajabu sana. Hata kama kuna baridi kiasi gani, sio koti la suti. Mtu akinunua suti kuna ile tagi hapa. Hatoi ili Jennifer ione.
Ile tagi inakuonyesha tu pale dukani uone nani designer. Ukishainunua itoe. Wengi hawatoi. Hebu tuone. Inakuwa kushoto. Wengi hawatoi. Ile tagi toa. Ukiwa unakaa umevaa suti, katibu wewe umefungua vishikizo, umefunga. Amefunga. Hiyo sio sawa. Katibu, hiyo sio sawa. Ukiwa unakaa fungua vishikizo. Ehe, namna hiyo. Na suti inafungwa kishikizo kimoja tu cha juu. Ehe, katibu sasa uko sawa sawa. Kama ni two buttons kile cha juu. Kama ni single ni single. Ukisimama unafunga, ukikaa unafungua. Haya, ulaji, acha kujaza chakula namna hii. Ni heri urudi mara 5 kuliko kujaza namna hii. Sawa? Unapoalikwa hakikisha kadi ipo, kaa ulikopangiwa. Drinking glasses zako ziko upande wa kulia, sio upande wa kushoto. Maana kuna glasi zipo kushoto, zile sio zako. Kushoto kwako ni kulia kwa mwenzio. Then usikate mkate kwa kutumia meno. Hii mnaifanya sana. Kata kwa kutumia vidole. Ukiona cutlery, vijiko, uma vimepangwa vingi, acha kulalamika eti nahitaji kijiko tu. Kiitifaki kila kitu kina kazi yake. Alafu toothpicks. Sitaki kumsema niliyekaa naye. Jamani, toothpick kazi yake ni kutoa particles zilizoingia kwenye meno. Na unapotoa unafunika mdomo na napkin. Ukimaliza unaitupa pale pale. Usije nayo hapa kwenye ukumbi wa mkutano. Na napkins hizi kazi yake sio kutolea makamasi au jasho. Hizi zinawekwa kwenye mapaja. Sasa matumizi ya vifaa hivi hapa, glasses ndio hizi nilisema, hazishikwi kwenye tumbo, zinashikwa kwenye stem hapa. Kinga wewe nishakuona unashika kwenye tumbo, najua. Hii ndio napkin, kisahani cha mkate, na hii fork ndogo kushoto kabisa ni kwa ajili ya salad. Hii samaki, hii meat, na huko hivyo. Sasa nyinyi mnachanganya chai maharage. Na unapomaliza kula au wakati unaendelea kula, ukiweka kisu na uma namna hii, kwa mtu anayeelewa anajua kwamba unaendelea kula. Ukiweka msalaba ni kwamba leta chakula kinachofuata. Jamaa ana njaa sana. Ukiweka 11 umemaliza kula. Ila tunataka iwe kwenye 5 PM hapa. 5 PM. Yaani hivi ugeuze vikae 5 PM. Ukiweka namna hii ukupenda hicho chakula. Kwa hiyo mwisho kabisa, mnaposafiri toeni zawadi, msiende mikono mitupu, mmekuwa mkipokea zawadi. Matumizi ya simu, mambo ya kuongea na simu, nasema niko na Kihinga hapa, msalimie kidogo, hapana, huo ni ushamba. Ongea simu yako, maliza basi. Na usiongee kwa sauti sana. Asante sana mwenyekiti, na nimalize
Naomba tumpigie makofi.
tu kwa kusema rangi nyekundu maana yake ni mamlaka. Asanteni sana.